Ghafla asubuhi, kwa hivyo ina mwongozo kwa jina langu naitwa Matias Patrick Kimiro. Ukisikia kibao kwa Matias pale ndio mji wetu, babu yangu ndio yule Matias pale. Kwa hiyo mimi nina kijiji ambacho kinajulikana hata kwenye ramani ya dunia kipo pale, na mimi mwenyewe Matias nimechukua jina la babu. Ninachotaka kukizungumza leo ni kwamba nilimuomba Mchungaji Lyimo, urafiki wetu na sijui niseme ulisababishwa na shetani, ulisababishwa na matatizo, hata sielewi, tukaja tukawa marafiki ghafla tu. Tarehe 5 mwezi Februari saa 6 au saa 7 nilikuwa nakula chakula cha mchana. Nilipomaliza chakula tu kuumeni kwangu nikaona paka. Paka yule ni paka wa kwangu mimi, anajisaidia kitandani. Maana nilikaa kwenye kitanda nikapigwa na butwaa. Inawezekanaje huyu paka wa kwangu aje ajisaidie kwenye kitanda changu na wakati namuona anajisaidia kwenye mchanga? Nilipigwa na butwaa sana, nikamwita mwenzangu naishi naye, nikamuuliza. Alichonijibu akaniambia, yeye mfuga vinyama hakosi viroja. Nikashangaa. Hapo hakuonyesha dalili kwamba ana masikitiko. Mfuga, nikarudia tena, mfuga vinyama hakosi viroja. Basi ikachukuliwa ile nguo ikaenda kaoshwa. Siku ya tatu sasa nikakuta kinyesi. Sasa paka sikumuona. Nikaja nikiuliza tena nitaambiwa mfuga vinyama hakosi viroja. Lakini moyo wangu ulifadhaika na moyo wangu ulihuzunika sana. Nikaanza kutapatapa kiroho. Sasa nikamwita Gladi, nikampigia simu Gladi, nikamueleza. Akaniambia, baba, inawezekana hayo ni mapepo na wewe kila siku nakwambia uokoke hutaki. Sasa unaona? Sasa nifanyeje? Nikamwambia mimi nitakupeleka kwa mchungaji wangu kanisa hapo linaitwa Rehoboth, anaweza akakupa mawaidha, na akanipa namba yake ya simu. Ndipo nilipompigia simu mchungaji Benedict, na urafiki wetu ukaanza hapo. Sasa baada ya hapo shetani kweli ana nguvu sana. Kila tunapopanga appointment na mchungaji aniombee, mchungaji anakuwa na matatizo, mchungaji safarini, mchungaji kenda huku, mimi bado na matatizo yangu yule paka. Sasa paka vipi? Akanitransfer kwa mchungaji Paulo, leo hayupo hapo. Paulo naye vile vile akawa na mara leo haji, mara nikamwambia Gladi, sasa mimi nikifa nishaandika wosia, nichukueni mtagawana kilichopo. Maana nina kibanda na chumba kimoja pale na nyumba nyingine kibao kwanza, kwa hivyo mtagawana gawana. Lakini siku moja bahati nzuri wale wachungaji wote nikawakuta hapo. Wakawa na vijana fulani walikuwa hapa naomba, wakaniombea. Wakaomba, sasa nikategemea ningeanguka, lakini sianguki. Kila wakiomba nikaja nikamwambia Gladi, unaelekea mimi nina mapepo yale makubwa kweli kweli, mbona sianguki? Yeye akaniambia, bana baba wewe usiwe na wasiwasi, wewe endelea kuomba tu. Nikasema basi haya ni manganga, kwa sababu mimi na miaka 62. Kama na miaka 62 63 inaelekea yale yamerundikana, yamekuwa mengi mpaka wachungaji wanashindwa kuyaangusha. Sasa siku moja nikaja nikamkuta mchungaji Paulo peke yake hapa anataka kuondoka. Basi yule bwana kwa kweli alijitahidi mpaka namuonea huruma, lakini sijaanguka chini. Kwa kweli nimetoka hapa natembea hivi nimehuzunika, kwa nini sikuanguka? Sasa bahati nzuri mimi ni Mkatoliki. Sasa kulikuwa na conference pale Emmaus. Kama unataka kwenda chuo kikuu basi unapita pale. Nikasema ngoja niende kule nako nikajaribu kama nitaanguka au vipi. Nikafika kule nako nikaombewa pale mbele, tukaambiwa haya wote wanataka kukata shauri waje mbele. Tukaombewa pale, wenzangu wanadondoka huko. Mimi sijaanguka mpaka leo hivi ninavyozungumza sijaanguka. Sasa sielewi, ila tu nimeona mabadiliko ambayo ndio nikamwambia mchungaji nataka niyaeleze hapa kwamba kuna wenzangu nao wana mchakato kama huo, wasikate tamaa. Kwanza kabisa kilichoniambia kwamba tayari kuna uponyaji unaendelea, nilikuwa naota ndoto ambazo ni nzuri. Pili, nilikuwa na amani. Mwanzo kabisa nilikuwa na wasiwasi kama vile nimefanya kosa kubwa sana, kama kuna mtu ananilaumu. Baadaye nikaanza kupata peace. Halafu nikaanza kufanya kazi ambazo mimi nimeamua kuzifanya, kazi zile za Mwenyezi Mungu.
Nilikuwa naandika kitabu kimoja kina peji kama 65 ambacho hicho nilikuwa nataka kuzungumzia ubaya wa kuangalia picha za ngono. Na pale naona nilipiga ikulu ya shetani. Nilimtwanga kweli kwenye zile chapter mpaka vifungu, kuna verse, kuna aya 72 zinaelezea ubaya wa picha za ngono. Sasa nikaja hapa kwa mchungaji nikamwambia, bwana, nitakupa hichi kitabu uandike dibaji. Na wewe kwa sababu mtaalamu wa mambo utaangalia kile kitabu kinavyotiririka, utaandika dibaji nzuri. Tukakubaliana kabisa. Tarehe 12 mwezi wa 6 kile kitabu kimeibiwa. Kashetani kakiiba. Nimetoka Kibaha kwa ndugu zangu kule, kulikuwa na mambo ya mirathi. Nimeweka Bible yangu kwenye begi na kompyuta yangu ya Samsung ambayo nilinunua ile portable notebook, ambapo kitabu kiko humo, peji zote zimekwisha na picha zote zimekwisha. Na nilikuwa nimeshaandaa wachapishaji. Basi nimeshuka hapa uwanjani nikasahau ule mfuko. Mpaka leo ule mfuko sijui uko wapi.
Kwenye text.
Na hapana, ilikuwa bajaji. Na Bible ilikuwa mle, pia nilikuwa na nguo zangu za ndani zilikuwa mle. Mpaka leo hicho kitabu sijakiona kwa kweli. Nikaa siku mbili nyumbani nimekonda. Lakini baadaye nikasema no, ina kitu kimoja ambacho mimi nikiri kabisa mbele yenu vijana wangu na ndugu zangu na wazee wangu, nilikuwa na imani nusu nusu, sikuamini kama shetani yupo. Lakini kitendo cha kuibiwa ile kompyuta ambayo ndani kitabu kipo, nikaamini shetani yupo. Anaogopa kile kitabu kingemfanya nini? Kingemuumbua. Na ndio maana akakiiba. Lakini bahati nzuri manuscript nilikuwa naandika kwa mkono bado ninazo. Na kile kitabu nilichukua miaka 4 kukiandika. Nilikuwa naingia kwenye website, naongea na watu, naongea na wachungaji, naongea na maaskofu, mpaka nikakipata, kikawa completed kabisa. Sasa kitu ambacho mimi nachoshukuru kwamba si nadhani maombi niliyoanza, kwa sababu nilianza hapa alafu ndio nikaenda Emmaus. Maombi waliofanya nani mchungaji Benedict na Paulo, ambaye leo alimzungumzia sana mchungaji hapa bwana Paulo, yalinisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Bwana asifiwe sana. Sasa basi, kabla sijamalizia kwa sababu nimechoka, kuna mstari mmoja hapo unaitwa Yeremia 1:11 mpaka 12. Naomba kama kuna mtu anaulizwa Yeremia, unaona nini? Mnakumbuka alijibu nini? Naona ufito wa mlozi, si ndio jamani? Alafu Mungu anaendelea pale, anasemaje? Umenena vema, eh? Kwa maana ninaliangalia neno langu nilitimize. Nimechagua mstari huo kwa sababu mimi nimeona kitu. Kile kitabu kama kingelichapishwa, ina maana kwamba shetani angekuwa down, kwa sababu anatumia picha za ngono sasa hivi kuharibu watoto wetu. Wana simu, wana kompyuta, wanakwenda kwenye internet, wanaangalia hizo picha, wana download hizo picha na zinawaharibu. Na sasa hivi nini, makosa yanayohusiana na ngono yameongezeka sana, hasa hususani sehemu zile za nyumba ambazo zimekaribiana sana kama Manzese, Buguruni na kila kitu. Hata kwangu pale kuna kijana mmoja mwaka juzi aliangalia hizo picha, baadaye akataka kumbaka mtoto wa jirani yangu, akawa analia kwenye choo, wazazi tulipo mmoja akasema aliangalia hizo picha, na ndicho kilichonisukuma mimi mpaka kufanya nini, kuandika kitabu. Kwa hiyo ndio nakuuliza wewe kijana, umeona, unaona nini katika akili yako? Kama huoni kitu, ni kwamba unaishi maisha ambayo hayana maana. You have to see something in your mind. You must have a vision. Uone maono, unaona nini? Na kuuliza kijana, unaona nini? What are you seeing now in your brain's mind? Unaona nini? Mimi naona kile kitabu, na kitabu kile bado nitakirudisha. Kwa maneno hayo, mheshimiwa mchungaji na congregation, waumini wa Rehoboth, mimi nimependa sana, nimeona ile kanisa kama huna nguvu huwezi kusali, kwa sababu muziki unaopigwa hapa Yaani hata ndombolo haufai. Mimi nimejaribu pale kucheza, nimeshinda, nikakaa. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Hebu nyoosha mkono tu kwa mzee Mathias umwombee tena, labda ataanguka. Hebu nyoosha mkono tumwombee. Baba, asante kwa ajili ya baba yetu. Bwana Yesu, unatuangalia utu wetu wa ndani. Kitabu hichi Mungu, nia ya Kristo ndani yake ukakithibitishe, ukamlinde baba huyu na mabaya yote na familia yake ikamfurahia. Ninafuta maneno ya kutangulia kabla, ninafuta maneno ya kusema ataondoka watoto warithi. Tunataka awe na sisi mpaka wewe utakapopenda. Asante Yesu, maana kuna roho chafu tena za wanyama ndani ya nyumba yake, wala masumbufu ya roho za wanyama katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana baba. Tuliongea sana, akanieleza habari ya hicho kitabu na kuna sababu za yeye kuandika hicho kitabu. Haleluya. Kwa hiyo kitakapotoka huko baadaye wakati wa uzinduzi, mzee Mathias ndo nitaongea. Sasa hivi siongei mpaka kikamilike. Lakini labda niseme tu tunatakiwa tukuombee kwa sababu ulivyonieleza niligundua ni vita ambayo anaenda kumchokonoa shetani. Lakini utashinda baba, usivunjike moyo. Bwana asifiwe.